Kwa mechi ya ushindani, mechi ya matumizi ya nguvu nimeona morali ya timu yetu ilikuwa iko juu, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ina ushindani ndani yake kwa kiasi kikubwa. Kama ambavyo nitangulia kuzungumza ni kwamba ilikuwa ni mechi ambayo inajumuisha wachezaji wa pande zote mbili, wachezaji wenye kaliba ya Premier League. So sisi tulikuwa na faida ya uwanja nyumbani, lakini tumefanya vitu vingi, ila mpira haukuingia nyavuni ambao ungeweza kutupatia point tatu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kinachoweza kutusononesha, lakini kwa namna ambavyo tumecheza, kwa namna ambavyo tumetengeneza nafasi, linakuwa ni jambo ambalo linavutia kwa sababu ni mwanzo wa ligi. Tutaangalia namna ambavyo hizi pointi mbili upande wa kwangu mimi binafsi sijacheza mechi leo, ila nilikuwa ninasimamia watu ambacho nilichowafundisha. Upande wa pili kwa maana ya timu kuzuia, hapana, kuna nafasi ambazo tumekosa mtu na nyavu. Nafasi kama zile za kina Vitalis ni wao wenyewe na nyavu. Sasa huwezi kusema kwamba labda timu imezuia vizuri, ni sisi wachezaji wetu kuakisi yale matukio ya kuendana na mpira, kwa sababu ukiangalia mipira mingi ilikuwa inawapita, ni kama hawajafumbua macho, umeona. Kwa hiyo ni umakini. Tuna wachezaji ambao wako na experience, wanapaswa wafanye vizuri zaidi ya vile, umeelewa. Sasa mwisho wa siku mechi inakuwa upande wao.
Kipindi cha pili ulitoa kiungo ukamwongeza.
Unapoenda kucheza mpira unatafuta matokeo, lakini lazima sana umheshimu mpinzani, alafu mpinzani kama Geita. Geita Gold ni timu kubwa na ina mwalimu bora sana. Kwangu mimi Mwalimu Josia ni mwalimu ninayemfahamu muda mrefu, anajua anachokifanya. Kwa hiyo tulimpa heshima. Kama uliona muda wote sisi tulikuwa tunakabia katikati, hatukutoka kwenda kuwashambulia kwa sababu tungeacha magap, najua yangetuadhibu. Kwa hiyo plani ya kupata pointi tatu, kama unaona haiwezekani basi pata pointi moja. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza kwa maelekezo na tumepata pointi moja.
Kipindi cha kwanza
Mchezo ulikuwa vizuri, wachezaji wako vizuri kabisa, wamejitahidi. Wamecheza vizuri ila tu basi imetokea tu emergency kutokufunga, lakini tuko vizuri, timu yetu itapanda. Itapanda. Kipindi kile tokea tu kama bahati mbaya, lakini awamu hii tuko vizuri. Waambie wajitokeze kwa wingi Geita Gold, tumesajili usajili mpya, tuko vizuri kabisa. Sio kama enzi zile, tumekuja kivingine.
Kwa majina naitwa Alifa Zuberi Mtongori maarufu kama Boinyo, ni shabiki mkubwa wa Geita Gold kindakindaki. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu, timu hiyo wazuri tangu msimu wa mwaka jana tumeona alikuwa na program ya kupanda kwenda Super League, wameshinda, wamesha nafasi ya 5. Tumejaribu, tumekosa nafasi nyingi. Nadhani matokeo, najua mwalimu ameona makosa na maana ataingia uwanja wa mazoezi kujipanga kwa sababu ya mechi nyingine inayotoka. Kwa sababu mechi inayofuata tunaenda, yaani kitu ambacho kipo na mimi timu naona ni nzuri sababu timu yao wapo, muongeza tu nafasi, muongeza watu kwenye nafasi zao, lakini timu yao wapo. Na maana ni kama ni uzoefu kwenye ligi daraja. Kwa sisi ndio tumeshuka, ndio kama tunaanza, japokuwa tulikuwa mwanzo, tumepanda ligi tumeshuka, ndio tunaanza. Na maana waase tu mashabiki kwamba waje kwa wingi, ndio mpira ulivyo na matokeo matatu: kufunga, kufungwa au kusare. Mimi sijaumia sana, japokuwa naumia nimekosa matokeo, lakini ndio mpira ulivyo. Na wao timu yao wamejiandaa waweze kupanda, sisi tumejiandaa tuweze kupanda, maana ndio mechi zilivyo. Raundi ya kwanza mechi zinakuwa ni ngumu, kila mmoja anatafuta uelekeo wa timu yake ilivyo. Siwezi kuona kama kuna doubt yoyote hapo, na maana tuje tu kwa wingi mashabiki, tusupport timu yetu kama ilivyo, tutafikia malengo. Timu yangu ni hayo.